Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Siku chache baada ya kumpa ushauri mzito msanii Diamond Platnumz kuhusiana na maamuzi ya kutengana na mzazi mwenzie Zari The Boss Lady, aliyekuwa official photographer wa msanii Diamond Platnumz na WCB kwa ujumla, Kifesi atangaza kuacha kazi rasmi kwenye kampuni hiyo. Kifesi ametumia ukurasa wake wa Instagram kuweka wazi juu ya maamuzi yake hayo, huku akiweka wazi sababu za kufikia maamuzi hayo kuwa ni kutaka kumrudia Mungu na kutaka kufanya kazi zake binafsi. Kwenye posti hiyo, Kifesi ameambatanisha ujumbe mrefu wa maneno na picha yenye maneno yanayosomeka kwamba I quit the job I love to pursue my dream. Caption ya Kifesi kwenye posti hiyo ilisomeka kwamba leo ikiwa ni siku takatifu na siku ya ibada kwangu, ni siku niliyoamua kufanya maamuzi yatakayobadili maisha yangu. Nimeamua rasmi kuacha kazi kama mpiga picha wa Diamond na mwajiriwa wa WCB. Well, it is insane to be living a job you love, but that is the reality. For me, naacha kazi kwa mtu aliyokuwa zaidi ya rafiki kwangu. Naacha kazi ambayo ni ndoto kwa vijana wengi out there. But to me, I see miaka yangu minne mitano ya kufanya kazi hapa inatosha. Niachie nafasi kwa vijana wengine. Nimeamua kufuata moyo wangu. Ni uamuzi niliokuwa nao karibu mwaka sasa. But kama ilivyo kwa waajiriwa wengi, it's so hard kufanya maamuzi ya kuacha kazi. But in order to grow, we need to make change. Naacha kazi to pursue my dream life, ikiwamo kujiajiri mwenyewe. Naacha kazi ili nipate muda mwingi wa kuwa flexible, nitumie muda wangu mwingi ku unleash my potential for excellence. Reason ya mwisho kubwa zaidi, naacha hii kazi ili niwe karibu zaidi na Mungu wangu. Kwa imani yangu kama Mkristo, nilifanya kazi katika lifestyle na mazingira yasiyompendeza Mungu. Ni swala ambalo limekuwa likinikosesha amani kwa miaka yote. Sawa, napata pesa, umaarufu pia, but vyote hivyo sio kitu endapo sitompendeza Mungu. At the end, we need to choose God over everything. Sifa, umaarufu na fahari yote dunia vitanifaidia nini endapo nitaukosa ufalme wa Mungu? Nimeamua kudrop kila kitu. I just want to be happy, do my works, live my life and have time with God. Ukimchagua Mungu, hata hivyo vingine atakuongezea. Najua kutakuwa na changamoto nyingi, ups and down, but Mungu, he knew me before I was born. Aliahidi ukimchagua yeye, he will open the doors, atatufanya kuwa kichwa na sio mkia. Mwisho, nashukuru familia yote WCB kwa kuwa nami for all these years. Was great working with you. But zaidi namshukuru Diamond kwa muda wote niliofanya naye kazi. Since chini mpaka sasa. Nimefanya kazi kwa mapenzi, bidii na uaminifu mkubwa. Kwangu haukuwa bosi, bali rafiki, na nilikuwa rafiki wa kweli kwako. I will always appreciate mchango wako kwangu. Tusameane pale tulipowahi kukoseana. We are just humans. Hatutakuwa pamoja kikazi, but nina imani tutaendelea kuwa marafiki. God bless you. Uzidi kufika unapopenda kufika. God bless me. God bless my next hustles. Hashtag Happy Sabbath Day. Unahisi ni sahihi kwa Kifesi kufikia maamuzi hayo? Niachie maoni yako hapo chini.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.